Nacheka sana maana hamjui tu exclusive tulionayo humu ndani leo, tutacheka sana leo, lakini tunaendelea mbele kama kawaida, na nataka tu nikwambie kitu kizuri kutoka Soft Plus, eh?
Yes.
Pedi ambayo wadada wote tunaitumia jamani. Hivi kama mpaka sasa hivi wewe hutumii Soft Plus, sasa unatumia nini ndugu yako? Na huwezi amini, mimi pia kwenye giveaway nitajitolea kununua Soft Plus moja nikupe.
Mm. Mm.
Soft Plus inapatikana Tanzania nzima, Tanzania nzima kwa bei nzuri sana, na makao makuu ya Soft Plus yako pale Mnazi Mmoja, jengo la ushirika, floor namba 8. Kuna lift mwanne anasemaga haupande ngazi. Na kutajia namba za simu ili uweze jua mwezi wa kwanza utakapoanza wapi utajiwekeza kibiashara zaidi. Pengine unaweza ukaingia kama balozi mzuri sana wa Soft Plus na ukawa wakala mzuri sana Tanzania nzima. Namba ni 0625 500 700 au 0743 200 500. Tunaendelea mbele na tuko na nani jamani? Director usimweke kwanza.
Drum roll.
Exclusive na Jay Mondy, mume halali wa
Jamani, hizo nywele za hivyo, hizo nywele za kufanya hivyo huna ndugu
Mume halali wa msanii fulani hivi.
Jay Mondy, miwani hebu vua
yangu.
Singa singa, singa singa, si unajua eh?
mimi.
Mambo
Toa basi
Una
fulani.
miwani tukuone uzuri.
Mimi hii nywele nikioga mgongoni nafika.
Ah.
Ile.
Jay Mondy, kesho it's Christmas.
Yes.
Eh, hapo sawa.
Oh, wow, niko live.
Hapo sawa.
Hauko live. Kesho it's Christmas ndugu yangu, vipi? Umejipangaje ndugu yangu ama ndo kazi kazi?
Ah, kama huna hela tusipigane simu.
Eh.
Yani kama huna usipigane simu.
sio wewe ndo una hela, wewe si ndo unatakiwa utoe mtu out je?
Eti.
Ah, si ndo nachagua.
Giveaway hii msimu wa sikukuu, mchukue mtu mpeleke out lunch, dinner.
Kwanza baby ushamnunulia nguo?
Ah, tushamaliza hii kwa mimi yani mimi nini mipango yangu waga ni ile wiki kabla ya Christmas.
Mm.
Huwa naandaa mazingira kwa wale watu ambao kidogo wanakuwa hawana matumaini fulani hivi ya kufika katika ile party siku yenyewe. Mimi huwaga sifanyi ile siku yenyewe.
Okay, utofauti wako umekujaje mwaka jana na mwaka huu? Unaona utofauti wako, utofauti wa maisha yako umekuwaje? Na msimu huu wa sikukuu mwaka jana ulikuwa wapi? Ukijiangalia unaona mabadiliko yametokea 2018.
2018 na 19.
Sina chakulia hapa.
Ai, tuchoshe sasa hivi.
Ha.
Je,
Ah, 2018 nilikuwa
umepauka?
Kweli?
hilo nadhani ni neno zuri ambalo nilikuwa nataka nilitumie.
Hata hizo rasta zikuwepo hizo.
Naona bwana we, yani unajua kuna unaweza kuwa na rasta alafu una ukungu wa rasta. Unaelewa?
Kungu?
Kuna ukungu fulani unaona kwenye rasta, unaona kabisa huyu mtu ana matumaini.
Mm.
Ndio mwaka 2018.
Wewe bwana wewe.
Lakini 19.
Ah, kumaliza kidogo tuna damshi. Nikuja na miwani bwana hapa. Kama unavyoona singa singa nini?
Eh.
Kama hivyo. Ah, nyinyi na wanawake bwana tabia zenu, hamkawahi kuniuliza, unatumia mafuta gani? Sisemi.
Ngoja kwanza Jay Mondy, kuna watu huko tumesikia wamechoma nyumba kwa ajili ya hawajapewa zawadi. Wewe baby wako ushampa zawadi ya Christmas mwaka mpya?
Au nataka kuchome?
Au nataka unyolewe hizo nywele hizo?
Ah, Rihanna mimi muda mrefu sana. Muda mrefu sana sha. Sasa hivi uko wale wenzetu wa mambo ya Santa Claus.
Je.
Jamani, kama unaangalia sasa hivi dada zina ufahamu Jay Mondy yeye ni nani? Jay Mondy ni mchekeshaji maarufu sana nchini Tanzania na dunia nzima.
Mhm.
Ni mtu mkubwa.
Yes, mimi international, yani katika watu ambao wanaliokoa taifa.
Na je, kabla haujaanza kuweka vichekesho vyako kwenye social media, zaidi Instagram, ulikuwa unafanya wapi comedy yako?
Mimi. Ah. Hey, say. Yaani nikikutana na mtu hapa ambaye amegundua Instagram, naweza nikapigia magoti yani nikamshukuru sana.
Mm.
Technology ni kitu ambacho watu wanakidharau ila I say
Mark Zuckerberg amenunua Instagram
Kimekuinua kweli.
mimi sikuwahi kufanya comedy sehemu yoyote ile, yani kufanya ile comedy sasa kama sanaa kwamba watu wanione nafanya.
sana.
Sijawahi kufanya sehemu yoyote ile. Zaidi zaidi tu nilikuwa tu mtu fulani vifani, unajua zile.
Mm.
Umetoka hivi pumziko mida fulani ya shule, watu wanakufuata usikize unasema nini. Kuna yule mtu anatamani tu akae, yani akae na wewe usikize unasema nini.
Ndio unachekesha chekesha pale. Wapo watu wao shuleni sana.
Yes, kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo sikuwahi kufanya ile kwamba bana mchekeshaji. Nataka nichekeshe watu. Kaeni hapo.
Haukuwa serious yani, unafanya fanya tu.
Alafu sikujua hata comedian ni nani. So unajua zile vitu kama hivyo. Baada ya kumaliza chuo, kupata elimu fulani hivi, kujua mbona kama naweza kufanya hiki?
Mm.
Alafu mbona kama wanakosea, unajua vitu kama hivyo ndo nikaanza sasa kuposti kwenye social media.
Okay, chuo ulisomea nini?
Chuo bwana.
Msalilishaji.
Nini tena?
Msalilishaji.
Mimi chuo nimesomea ualimu bwana. I'm a teacher.
We.
Ualimu.
Walimu wito huo lakini.
Anatafuta kitambulisho. Ni nini?
Umesomea ualimu kweli? Kwa hiyo sasa subiri, subiri.
Cheti, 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 cheti.
Umesomea ualimu, Alafu ukaanza baada ya kumaliza chuo ukaanza kupost video Instagram, ukaona kwamba hiyo ndio that's the way to.
Yes. Yeah.
Ulishawahi hata kufundisha hata mara moja?
Fundisha. Si ndo anafundisha uchekeshaji.
Hata kufungua tuition kufundisha watoto.
I don't know, wasikia nilifundisha nini? Nilifundisha sisi kipindi chetu tunaitwa BTP, ni kama field. Nilifundisha field wiki 2.
Watu walikuwa wanacheka
Yaani
Yaani ilikuwaje huko darasani?
wanafunzi darasani.
nilivyoingia wiki ya kwanza, kama nilikuwa mdogo sana, yani katika wanafunzi wadogo chuoni.
Na kamwili kako sasa yani.
Yani nimesoma na watu wakubwa yani. Kale kama mwalimu kadogo kwa naenda hiyo wiki ya kwanza, wiki ya pili nikaanza kuchapa namba. Unajua zile namba nini, darasa la kwanza mwai wa watu 14, pita mbele, mliobaki fimbo. Nikachapa siku moja na nguo, nikachapa kuanzia la kwanza mpaka darasa la 7. Nikachoka. Nikachoka. Unajua mwili kama hujazoea kuchapa viboko, unajua zile.
Na ulikuwa unachapa nini ili wakuchukulia serious au?
Hebu imagine tatu tatu. Kwamba zile unajua niogope sasa kama aka mwalimu aka anaanza kwa kapo serious. Nikachapa viboko viwili viwili sijui mpaka darasa la 7. Nilipomaliza nikachoka, afu nikapata homa. Sawa.
Jamani, jamani uko sasa wanatutanganya.
Nikaumwa. Nilivyo mimi
Ukaumwa.
Ulichapa au ulijichapa sasa?
sidanganyi.
Yaani uchape wewe afu uumwe wewe.
Wewe hivi unajua wewe mwenyewe nikupe zoezi leo. Viboko 10. Fanya piga tu hewa. 1 2 3 4 mpaka 10. Afu utaona.
Ni zoezi.
Sasa hiyo hewa, lakini nikimpiga mtu siwezi nikachoka.
Yaani ni zaidi ya gym. Ni zaidi ya gym. Ukifanya vile wiki tatu wewe nakushangaa. Yaani unaweza kutumia viboko tu. Gym tosha.
Sina haja kuna gym.
Yeah.
Jay Mondy, huwa tunaona unaposti sana Rihanna, nani yule nani Rihanna?
Rihanna.
Rihanna
Mbona hujui jina huyu
Rihanna.
baby wake
vipi?
Mimi sasa jina sijalikalili.
Rihanna.
Alishawahi kukufuata labda DM eh? Maana anaona
Nitaumwa jamani, mimi nitaingia chini ya meza.
akakwambia jamani hey.
Hatutaishi siku hiyo.
Hatutaishi.
Alishawahi?
Kikweli tuna chati.
Huwa anakufuata.
So romantic. Oh my God. Bana.
Ulishawahi kufikiria labda siku moja utaongea na Rihanna live kwamba hey, mimi nakupenda hivi na hivi? Ushawahi kufikiria kitu kama hicho?
Kwanza bwana, mimi kabla sianza hizi content za Rihanna, nilikuwa sijui kama watu wanachukulia kiukubwa kiasi hicho. Niliona clip fulani hivi, kawa anaongea na simu. Nikawaza ngoja niingize clip yangu hapa kama anaongea na mimi. I see nikapenda ile clip afu nikashangaa. Mwenyewe nyingine, nyingine, nyingine. Nikajikuta sasa mimi mwenyewe napenda, unajua ile. Yaani kuna muda najisahau, naona kama ni kweli hivi.
Unaona kama ndo mkeo sasa tayari mimi.
Mbona kama na date. Yeah.
Hey.
Afu naigiza.
Sasa mimi nataka subiri Jay. Nataka kujua kwamba ulivyomaliza ni lini uliacha ukasema kwamba mimi sitaki tena kufundisha, kwa sababu sidhani kama sasa hivi unafundisha tena. Ni lini uliacha ukasema kwamba kufundisha mimi basi, mimi nita dedicate career yangu kwenye comedy?
Kwanza ulikuwa unafundisha masomo gani before answering that question?
Kwanza nini huku primary kwa vyuo vya serikali tunafundisha masomo yote.
Oh.
Yote, ila nilikuwa napenda sana mathematics na geography.
Nilijua tu atasema akiana ni Jay Mondy usidanganye.
Mathematics na geography.
Math.
Makomedi wengi sana.
Wanapenda math.
Math, malogarithm sio nini ama yani mbona amekaa? Sio la vizuri.
Okay.
Kwa hiyo mimi oh,
Ni muda.
Lini yani ulisema kwamba mimi ualimu basi basi, mimi nataka kuingia kwenye comedy?
Aha, kwanza kabisa ni ualimu bwana. Mimi nilienda sio kama nilipenda. Yaani katika hali fulani hivi ya kujiendeleza kielimu, katika hali fulani hivi ya ngoja nisome. Sijui, alafu nilikuwa kitoto kitoto. Sikupata marks ambazo ziliniwezesha kwenda form 5 na 6. Kwa hiyo baada ya pale, mama yangu ni mwalimu by the way.
Okay.
Nikamwambia unataka nini? Mimi nataka nikamwambia mimi nataka business sijui nini, zile vyuo vyetu vya business hivi na hivi na hivi na hivi. Business ya makocha unaona. Wewe makocha angekuja bila ualimu. Wewe nikikusomesha bila ualimu, ualimu. Akaniandikisha nini? Barua sijui nini nini nini. Pa, huo nikaenda walimu. Kwa hiyo sikuenda walimu kwa kitu ambacho nakipenda.
Ah, unapenda.
Oh.
Nikaja nikagundua ili maisha yako uenjoy, jaribu kufanya kitu ambacho unakipenda.
Kabisa.
Yaani ili uenjoy kupata hela yako, yani unajua zile this is my money.
Sure.
Fanya kitu unachokipenda ise. Mimi yani kuna muda nafikiria kama mbona kama sifanyi kazi na enjoy. Kumbe ndio kazi, ndio maisha yanaenda hivyo. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimeweza kupita kwenye vile vitu ambavyo kupita kwenye ndoto zangu yani. Ambazo yes.
Tunaona makomedian wengi sana sasa hivi na social media na makomedian wengi wanakutana na vituko mpaka unasema na wewe ukatokea wapi jamani? Ni nini ambacho wewe ulizingatia katika safari yako? Wapo ambao walianza wakaambia hiyo kazi ya kijinga wakaacha, wameyumba, watu hawasimami na career zao. Watu wengi sana wanatishwa kwamba ndoto hamna kitu, achana nayo. Wewe nini ulizingatia sana especially mwaka 2019?
2019 bana. Mimi ni kama hivyo mwanzo nilifanya kama nilikuwa nafanya napenda, yani kwamba nafanya napenda na hisi ni kitu kimenisaidia sana. Nilikuwa napenda sana kufanya. Nilikuwa najiona napenda tu kujiona mimi kwenye simu. Kabla mtu yoyote hajaniona. Nilikuwa napenda kujiona tu kwenye simu. Ai, nimejirekodi. Hapa nimechekesha. Natumia washikaji hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sikuwaza kabisa kuhusu nini umaarufu, sikuwaza nini. Baadaye ikaja kwa kumbe Mimi naweza kuwa maarufu. Afu baadaye sasa 2019 mimi nimekuja nimefocus kitu ambacho nakifanya.
Focus.
Yes, nimefocus kitu ambacho nakifanya kwamba okay, mimi nani? Mimi comedian, ndio haya ndio maisha yangu. Nafanyaje sasa niendeleze haya maisha? Kwa hiyo nikafocus, okay, nafanya hichi na hichi na hichi nipate hiki. Baada ya hapo kuna vitu ambavyo nimeviachieve 2019, namshukuru Mungu. Yani kwa ajili ya hii kufocus, yani sifanyi fanyi tu kwamba ile zamani ilikuwa tu la, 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 la. Sasa hivi
Ni vitu gani ambavyo utamani kurudia kufanya 2020? Mwaka unaokuja. Yaani ukifikiria unasema ah, sirudii mimi tena jamani, sifanyi.
Kuwa na marafiki ambao hawakusaidii chochote kwenye maisha yako. Yaani unajua kuna wale marafiki ambao unawaza, yaani kuna wale marafiki wa ujinga. Sasa mimi sitaki 2010, 2020. Hivi unajua kuna wale marafiki ambao ngoja nikapoteze muda kwa fulani.
2020.
Hao marafiki hao.
Tukachill tu.
Tukachill. Unajua kuna wale marafiki. Ah, wewe ngoja jamaa na vibe. Ah ah.
Hautaki watu wanaokuja kwako kwa sababu ya vibe.
Yaani mkakae kwa sasa.
Kwa si eti bwana yani tupoteze tu muda yani watu ambao wananisaidia chochote yani.
Nataka mtu ambaye mnajenga vitu, mnakaa mna,
Na kitu ambacho nimegundua, mafanikio bwana, utajiri upo kwa marafiki. Sio elewa. Mimi siwezi nikajipatia tu deal. Siwezi nikajipatia tu kazi kama sijaungana na marafiki ambao wana hizo channel za kazi.
Kujiconnect na marafiki.
Kuja connect.
lakini sio kila marafiki, marafiki wa aina gani sasa?
Yes.
Unajua eh?
Sasa mimi nimefocus kwenye maisha yangu ambayo nayataka. Kwa hiyo inabidi uangalie sasa hao watu ambao niko nao karibu. Wewe kila mtu ajitathmini. Wale marafiki ile cycle yake ile.
Naangalia cycle yake.
Ahesabu. Wangapi? Joseph.
Ukipiga simu huyu kweli atatuma hiyo 700,000 ukiitaka muda huo.
Swala sio tu 700,000, but what I think, je, kitu ambacho umeongea unakiongea kwa kuchekesha, lakini ni kitu
Sio tu.
Lakini it makes sense.
kikubwa sana. Kila mtu kweli ajievaluate cycle yake alionayo.
Yes.
Ni cycle ambayo inakujenga, lakini inakujenga ili wewe uwe mtu mkubwa, uweze kujiendeleza kwenye maisha yako, au ni watu ambao ndo tule bata, tule bata, vibe, vibe wapi, vibe
Yeah.
Kuna rafiki mwingine
wapi, vibe.
Yes.
anaweza akawa hana pesa lakini ushauri wake.
Haui Yes, hauwi kijana unajua siku zote.
Yes.
Yeah.
Eh? Kwa hiyo huu ndo muda wa kujenga.
Muda unaenda.
Huu ndo muda wa kujijenga ili baadaye sio mtu mzima unahangaika. Ukiwa mtu mzima una enjoy matunda yako ambayo ulikuwa una nini.
Tumia ujana vizuri, fainali uzeeni.
Yay, mimi nataka kujua wakati umeamua kuacha ualimu ukaingia kwenye comedy, mama ilikuwaje?
Kwanza nilianza kutrend mama hajajua. Yaani juzi nimeanza kufanya comedy kama miezi mitatu hivi mama hajui ndani. Unajua tuna madogo madogo kwa sababu ndio maisha yangu ya kila siku nachekesha chekesha nini, kwa nikijirekodi hivi na hivi. Nilikuwa hata sina simu, naiba simu ya mama kama akienda kulala nachukua. Najirekodi papa na post afu nafuta. Kwa baada ya kuja kujua sio jua nimeweza certificate ya ualimu. Sasa nilikuwa bado kadogo yani sifai hata kwenda shule, unajua zile kwanza kufundisha watu kama hata nani sana. Kwa hiyo mwili wangu ulikuwa unaruhusu kusoma, yani vitu kama hivyo. Mama akasema nenda diploma. Kwa hiyo tuko katika harakati za kwenda diploma pale.
Diploma ya ualimu.
Mama akaona bwana ile clip. We, ndio ujinga umeanza kufanya. Kaka, afu ni wa kwanza. Kaka mtu mzima kabisa, wadogo zako waone nini hapa? Unajua zile? Yani sikulipita na ada. Basi yani ndio tushamalizana hapa. Wewe bwana.
Sitaki kuhusika kabisa na maisha yako.
Le.
Mama anaonaje sasa hivi Jay? As umeimprove na unafanya vitu vikubwa.
Nilichokuja kugundua sio tatizo langu peke yangu. Tatizo la wazazi wengi sana.
Yes, Barnaba alikuja hapa
Hawa.
Alikuja alituhadithia story yake.
akatuhadithia story ya baba yake jinsi da. Yes, baba yake.
Yes, vitu kama hivyo, tatizo la wazazi wengi sana. Unajua hata kama ni mimi bwana, hata kama mimi ni mzazi, nataka mtoto wangu kidogo. Kumbuka naye mtoto bwana. Kitu unafanya pumbavu, Instagram unafanya ujinga ujinga huo.
Kaenda shule.
Kama sijui, yani kama sijui. Mama alikuwa hajui kitu gani nilicho nacho moyoni, hajui kitu gani akiwaza. Yaani akinaona sasa hivi hapa ndio anajua, ah, huyu mtu ndio alifikiria hapa.
Lakini uliwahi kuongea na mama yako ukamwambia, mama, mimi nina kipaji hiki na hiki nataka nikiendeleza, au nataka nifanye hiki na hiki tofauti na hiki ambacho nataka?
Mama Jesse tunamjua vizuri lakini. Mama Jesse.
Mimi simjui. Aweza ananipokea unajua.
Utawaambia sawa? Ni mama sikuwahi eti zile waite kikao wazazi wako. Sikuwahi kuitaka kikao ila nikaja kugundua hii inaweza kuwa ni ndoto yangu. Yaani hichi kitu kinaweza kuwa ni kitu changu. Nikaita kikao bwana baba na mama.
Ukawaita kikao.
No.
I say mama amenikataza comedy siku ya eti nikanuna eti.
Ukanuna.
Eti nikamnunia mama siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Mama ana kawaida moja. Mama ananipenda sana. Kwa hiyo nikimnuniaga siku ya kwanza, ya pili, kile kitu ambacho kisababisha tununiane, uga kama anakilegeza fulani hivi. Shanga nakupa elfu kumi kumi nini. Unajua vitu kama hivyo.
Mama je, yuko vizuri?
Sasa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kimya. Mama mbona kama legei. Unajua Nikawaita kikao, nimesikizia madogo ameenda kulala nini na baba na shida naye.
Naomba kuzungumza na nyinyi.
Zungumza na nini, nikawaelekeza sasa. Yaani hivi vyote hivi mpaka nakuja nakaa hapa interview. Vyote hivi nikaelekeza mama ipo hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna hichi kitu nafanya. Hebu imagine sasa kipindi hicho nishaanza kuchat na watu maarufu nini, chat na kina Miss Tanzania. Hebu imagine kipindi hicho unachat na Wolper alafu mama anakuambia sitaki comment.
Nataka
Imagine.
Anakuchanganya.
Wewe unanichanganya, mama unanichanganya.
na mwachaje aondoke huko.
Wolper, guys you're so talented. Naona mzee huyu ni Wolper.
Sasa mimi nataka kujua ulichovuruga zaidi zaidi mama ni kwamba mara ya kwanza ulikuwa mwalimu ulikuwa uko hivi. Sasa baada nataka mimi kujua.
Eh bwana. Yaani
Hajatuambia sasa alipoambia wazazi wakasemaje kwenye hiko kikao.
okay. Okay, mimi nikawaambia sasa ndoto yangu. Mama mimi nafanya hiki na hiki na hiki, napenda. Alafu mama mwenyewe yani nikaa mimi hivi. Mama mimi kitu naona kama nimetoa kwako, sio kama nimetoa wapi. Unajua vile nikampa mashavu mashavu pale nikamjaza jaza. Mama mimi kitu nimetoa kwako. Mama alikuwa anajua tulikuwa tunaishi sehemu fulani inaitwa Mpanda, alikuwa ni MC yani maarufu kule yani. Mama hichi kitu nimehisi kwako. Mimi sijatoa mbinguni au sijatoa wapi.
Na MC wengi ni wachekeshaji.
Ni wewe vitu kama hivyo. Nikawaelekeza nikawapanga pale hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wakakubali ni kwamba tu udogo amekuja tu ametuelekeza afu sijawahi kumwona akifanya hivi. Haya fanya.
Simple like that.
Fanya kama umeamua kufanya fanya.
Lakini sasa hivi hajutii maamuzi yake kuruhusu fanye.
Vitu. Akiwa saluni tu, we Jay Mondy. Hebu watu hawaamini hapa.
Mwanangu yule.
Hebu ongea na huyu. Huyu.
Oh!
No, wazazi wote huko hivyo. Mimi nakwambia babangu ananipigia, yuko bar, babangu. Boke. Watu hawaamini kama mimi babako. Sema kaweka loudspeaker. Eti nimekaa hapa waamini mimi babako.
Ha.
Yaani nakwambia. Kwa wazazi wote.
Du.
Ni kweli, ni kweli wazazi wote ndio ni kweli, lakini it's very true.
Mzazi hawezi akafurahi unachotaka kufanya mpaka aone mafanikio kwamba mwanangu kafika hapa, unakuwa hapa.
Yes. And then ndio anakuwa proud sasa, yani kwamba watu wajue kwamba wewe mtoto wake.
Anakuwa proud yani.
Lakini huyu ni msanii wa pili sasa anakuja kuzungumzia hili swala.
Yes, yuko proud sana.
Tulikuwa na Barnaba na sasa hivi Jay Mondy anaongea hili swala.
Yes.
Kwa hiyo wazazi wameona wakiwa wanaangalia DADAZ wanafahamu sasa kwamba I think we should give watoto nafasi kuwasikiliza na wao upande wao.
Kabisa.
Kabisa.
Especially kwenye sanaa, maanake sanaa ndio ambayo
Yaani exactly.
Kwenye sanaa.
inaonekana kwamba iko chini, yani kwamba sio kitu ambacho
Yeah. Yeah. Ni ujinga fulani tu yani.
Iko hivi, mimi mamangu bwana, mamangu kipindi nasoma alikuwa hataki hata niwe monta.
Kweli.
Unajua vitu kama hivyo. Yuko na wazazi kama hao. Sitaki hata uwe kiongozi, utapoteza muda wa kusoma. No. Nikajaribu kufikiria hivi vitu vinaanza chini. Jaribu kuangalia viongozi wote au viongozi wa bunge sijui. Mtu akikwambia mimi nilikuwa head boy, nimeanza sijui sasa mimi sijawahi kushika hata store fagio. Unaona hivi vitu vinaanza chini. Kwa hiyo ni wazazi ni namna tu ya kumwekea misingi mizuri ya kuendeleza ndoto ya mtoto wako. Kusoma ni muhimu. Soma ila uje nimwekea namna fulani hivi ya kufanya kitu ambacho nakipenda.
Yeah.
Yeah, sio nadhani itakuwa ni sio tuseme hapo wewe aache kusoma basi afuate ndoto yake.
Kwa hapa Tanzania ni comedians gani ambao unawapenda na kwa nje ni comedians gani ambao unawapenda?
Mimi bana mimi napenda kufurahi sana. Kati ya kitu watu hawajui, kuna muda natamani nicheke. Huwa nakaa usiku na hadi saa ngapi, yaani saa 9 natafuta nikichekesho tu mimi nicheke. Huwa naangalia makomedian wote ambao mimi nimeshawahi kuwaona. Kila comedian ambao mimi ambaye nimemuona nadhani na wenyewe wasikie. Kila comedian ambao anapita kwenye macho yangu mimi huwa na save page yake. Kwa hiyo ikifika kama Ijumaa hivi naanza kupitia wote nacheka nacheka nacheka. Kwa hiyo mimi ni fan wa kitu kizuri.
Cha kuchekesha.
Yes, yani mimi ni fan wa kitu kizuri. Kifanya kitu kizuri naweza nikakutafuta nikupigia hata simu.
Sasa watu wengi tunakuwa tunafanya vitu kwa kumwangalia mtu fulani. Pengine kuna mtu anatangaza lakini anamwangalia kwamba I want to be like Boke, I want to be like
Okay.
Role model wako labda.
Najma, au Mae.
Okay.
Wewe unamwangalia nani? Okay, unasema I see myself there.
Yes. Kipindi nipo kule ni Mwanza kule mashambani. Nilikuwa nampenda sana Idris.
Ah, Idris Sultan.
Sultan nilikuwa nampenda sana. Ni afu kitu ambacho kilisababisha nimpende, so the way anachekesha sana au the way si uchekeshaji wake sio sana, ila the way ana focus kwenye hichi kitu ambacho anakifanya. Hata kama achekeshi sana, ila the way anacheza cheza nacho afu maisha yanaenda, mimi ndo nachopenda. Vitu kama hicho.
Hustler.
Yes, vitu kama hivyo hapo.
Yeah.
Yaani akienda hivi, shwa, no bisa, deal fulani hilo. Si kwa sababu kachekesha. Mbona wengine wafanye? Huyu ana nini?
So umemsema Idris kwa sababu best yako.
Umeona? Ah, no.
Amna.
Ubesti ulifanya mpaka ubesti ukaja.
Ndugu yangu ulipambana, maana kama ulikuwa unamwangalia kwenye simu mpaka ubesti ukaje kawaje tena.
Ubesti ukaja.
Imagine.
Basi atakuja tu kutuelezea zaidi Jay Mondy ilikuwaje mpaka huu ubesti na Idris, maana kama umetoka kumwangalia Mwanza mpaka unajua kuwa ubesti na mtu na unafanya naye kazi ni hatua. Baki na sisi tunarudi.